Hello mtu wa Mungu, kwa majina yangu naitwa Apostle ASWILE EDSON MWASOMOLA wa kanisa la RoyalChristianAssembly linalopatikana hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na ninataka tuweze kujifunza neno fupi siku hii ya leo ambalo lina mambo mengi, hasa linalohusu habari ya YESU KRISTO ni nani. Na kichwa cha somo letu la leo kitasema YESU KRISTO ni nani hasa? YESU KRISTO ni nani hasa? Kwa maana hiyo mimi nitaenda ndani niweze kukuonyesha YESU KRISTO ni nani hasa, maandiko yanatuambia nini kuhusiana na YESU KRISTO. Twende tusome kitabu kile, msingi wetu unaanza pale kwenye kitabu kile cha Isaya, kwenye unabii kabla ya YESU KRISTO kuzaliwa. Kuna nabii Isaya aliweza kutoa unabii wake ambao umekamilisha sifa za Yesu zote. Na twende katika kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 9 na ule mstari kuanzia ule wa 6 na wa 7. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki. Tunaona kabisa hapa Biblia inavyotuelezea, inatuelezea habari za YESU KRISTO. Hapa hatusomi jina YESU KRISTO, lakini tumeambiwa sifa za huyo YESU KRISTO, kwa sababu tunakuja kumuona katika vitabu hivi vya Injili, tunakuja kumuona YESU KRISTO akizaliwa. Maanake anaposema tumepewa mtoto mwanamume, anaongelea habari ya Yesu alipozaliwa kwa Mariamu. Yesu alipozaliwa kwa Mariamu. Lakini kabla ya Yesu kuzaliwa kwa Mariamu, tunatakiwa kujua pia kwamba katika Yohana 1 Biblia inaelezea habari za neno, zinaelezea habari za neno la Mungu, ambapo inatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na ile neno lilikuwa kwa Mungu, na lile neno lilikuwa Mungu. Sasa tunapounganisha hizi doti kutoka kwenye Isaya 9:6 tunakuja kwenye hii Yohana 1, tunaona kwamba hapa anatupa maelekezo vizuri sana habari ya nani alikuwa akiongelewa kule kwa Isaya. Nani alikuwa akiongelewa kule kwa Isaya? Na tunapokuja hapa kwa Mariamu pia tunaona kwamba malaika Gabrieli naye alikuja akamwambia Mariamu kwamba Mariamu, umepata neema, kwa hivyo utakuja uzae mtoto, mtoto huyo jina lake utamwita Yesu, maana atakuwa Mwokozi. Maana yake ni Mwokozi. Sawa? Lakini tunaenda hapo kwenye Yohana tunaona pale mstari wa 14, 1:14, Biblia inasema naye neno alivaa mwili. Naye neno alivaa mwili. Naye neno alivaa mwili akaonekana kwetu, na akaonekana na utukufu kama mwana pekee wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuunganisha hizi doti kwa sababu hivi vitu ndivyo vinavyoleta shida. Kwa nini? Kwa sababu YESU KRISTO ana sifa nyingi, sawa sawa na Isaya tuliposoma pale, tunakutana na kwamba huyo mtoto mwanamume amepewa kwanza jina la kwanza, amesema jina lake ataitwa Mfalme wa Amani, ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa Baba wa milele, ataitwa Mshauri wa Ajabu. Unaona haya majina ni majina ambayo Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa Amani, haya majina ni majina ya Mungu. Ni majina ya Mungu na ni sifa za Mungu, kwa maana kwamba Mungu muumba mbingu na nchi ndiye anayeitwa hivyo. Moja, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Mbili, anaitwa mfalme. Tatu, anaitwa Baba wa milele. Hakuna mtu yeyote hapa duniani ambaye amewahi kutokea akaitwa hivyo, hata kama alikuwa mfalme, kama alivyokuwa kwa kina mfalme Daudi, kwa kina mfalme Sauli. Hakuna mtu yeyote hapa duniani aliyewahi kuitwa Baba wa milele. Hakuna aliyekuwa amewahi kuitwa Mungu mwenye nguvu. Lakini huyu ambaye tunaambiwa hapa, tunaambiwa mtoto, tumepata mtoto mwanamume na sifa zake, jina lake ataitwa hivyo.
Kwa hiyo tunaweza kuunganisha hizi doti, tunaona kwamba Isaya alikuwa akitabiri habari za kuzaliwa kwa Kristo Yesu, na tunaona Yesu Kristo alipozaliwa. Yesu Kristo alipozaliwa, tunaona sifa zake, tunaona vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya hapa duniani. Moja, Yesu Kristo aliweza kusamehe watu dhambi. Yesu Kristo aliweza kusamehe watu dhambi. Na Yesu Kristo aliwahi kusema mwenyewe kwamba hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu. Isipokuwa Mungu. Mungu pekee ndiye anaweza kusamehe wanadamu dhambi. Lakini Yesu Kristo aliweza kusamehe dhambi watu. Sifa namba mbili ni kwamba Yesu Kristo aliweza kuabudiwa. Wakati Yesu Kristo alimwambia shetani alipokuwa akimjaribu akimwambia nisujudie nitakupa hii dunia yote, Yesu Kristo alimwambia imetupasa kumsujudia Mungu peke yake. Lakini Yesu Kristo aliweza kusujudiwa na watu na kuabudiwa. Kwa sababu gani alikuwa anakubali kufanyiwa hivyo? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini ni nini kinachotusumbua? Kinachotusumbua hapa ni kwamba inawezekaneje Mungu akawa yupo duniani akaanza kuishi kama wanadamu, akasikia njaa. Huyo Mungu, Mungu aina gani? Huyo Mungu akauawa msalabani. Mungu mwenye nguvu anauawa vipi msalabani? Tatizo ni kwamba tunaweza kushindwa kuelewa kwa sababu hatusomi vizuri Biblia. Vile unabii ulivyokuwa unasema juu ya Yesu Kristo na uhalisia alivyokuja duniani na baada ya hapo. Moja, tuelewe kwamba Yesu Kristo alikuwa binadamu 100%. Alikuwa binadamu wakati gani? Pale alipozaliwa na mwanamke Mariam, alikuwa mwanadamu 100%. Na huyo huyo Yesu Kristo baada ya kubatizwa akawa Mungu 100%. Pale alipokuwa anazaliwa na Mariam aliitwa Yesu. Malaika akumwambia utamuita Yesu Kristo. Lakini alipokwenda kubatizwa na Yohana ndipo likatokea neno Kristo. Kristo manake nini? Kristo manake mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hiyo Yesu likazaliwa jina lingine, sifa nyingine, alikuwa anaitwa Yesu, baadaye akaitwa Yesu Kristo. Manake ni nini? Manake ni kwamba kabla ya Yesu kuanza kuhubiri Injili alikuwa anaitwa Yesu, mwanadamu ambaye amezaliwa na Mariamu. Kwa nini ilitokea hivyo? Ndivyo inavyotuambia katika Yohana sasa moja hiyo kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na huyo neno, mstari wa 14 ndio unasema alifanyika mwili. Maana yake ni kwamba huyo neno ambaye alikuwa Mungu akavaa mwili. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu alipotaka kuwasiliana na wanadamu, alipotaka kuishi na sisi wanadamu, asingeweza kuja kama roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Na kwa vile Mungu ni roho, hawezi kuwasiliana na sisi kwa jinsi ya kibinadamu. Hii dunia inahitaji mwili. Na sababu ya pili kwa nini ilihitajika Yesu Kristo avae mwili, sababu nyingine ni kwamba Yesu Kristo alikuja kwa kusudi la kutoa sadaka ya kifo msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Hivyo roho isingeweza kutoa, isingeweza roho haifi, isingeweza kufa pale msalabani. Kwa hiyo ilibidi kwanza roho ivae mwili kama sisi wanadamu tulivyo, alafu baada ya hapo ndipo aweze kutoa hiyo sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo kifupi ni kusema nini? Kifupi ni kusema Mungu alivaa mwili. Mwingine anasema inakuwaje hiyo? Ndivyo inavyotuambia neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na huyo neno alivaa mwili akaonekana kwetu kama wanadamu. Kwa hiyo yeye alionekana kwetu kama mwanadamu, alivaa mwili kwa sababu ya kwanza, kwa sababu anatakiwa atoe ile sadaka pale msalabani ya kifo kwa ajili ya dhambi zetu. Namba mbili ni kwamba ilitakiwa huyo huyo aliyevaa mwili aje Roho Mtakatifu juu yake ili awakilishe uungu. Kwa hiyo kama ni sini, tunaweza kusema Yesu alicheza sini mbili. The same time alikuwa mwanadamu, the same time alikuwa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunaona ushahidi huo katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili na ule mstari wa 5 na mlango wa 5 na mstari wa 19. Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kristo ambaye alikuwa binadamu. Kristo huyo baada akaja kuwa anapotolewa, anapokuwa anataka kutoa ile sadaka, Mungu alikuwa ndani yake. Mungu alikuwa ndani yake kwa sababu baada ya Adam, baada ya Yesu kubatizwa, ndipo Mungu akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Lakini baada ya kusema hivyo, Biblia inasema Roho Mtakatifu akaja juu yake. Na Biblia inasema alipoenda kuomba mlimani aliongozwa na Roho. Kwa hiyo pale ndipo Yesu ambaye alikuwa binadamu akawa amepokea nguvu za kiungu kwa ajili ya kuperform vitu hapa duniani, ili aweze kufanya miujiza, ili aweze alipokuwa akihubiri Yesu alikuwa anaweza kufanya vitu mbalimbali. Aliweza kufufua wafu, aliweza kuponya wagonjwa, aliweza kufanya mambo mbalimbali ya miujiza. Lakini hatusomi popote kwenye Biblia kabla ya kubatizwa kwa Yesu, maana alibatizwa akiwa na miaka 30. Kabla ya kubatizwa kwa Yesu hatuoni muujiza wowote aliofanya pale, kwa sababu alikuwa mwanadamu. Yesu mwanadamu. Lakini ilipokuja kipindi anabatizwa, alipojazwa Roho Mtakatifu, ndipo uungu ukaingia ndani yake. Okay, fine. Sasa hiyo programu Mungu ambaye aliifanya ndio tunaiona katika kitabu kile cha Yohana 3:16, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu Baba aliweka uungu wake ndani ya huyo Yesu mwanadamu. Huyo Yesu mwanadamu baada ya kupewa uungu akapewa mamlaka yote mbinguni na duniani kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo yeye akawa ndiyo msemaji wa mwisho kuhusu wanadamu kwa habari ya Mungu. Okay, fine. Kuna kisa kimoja kilitokea kwa sababu ya namna mkanganyiko uliopo habari ya uungu wa Yesu. Tunasoma katika Biblia tunakuta Filipo akamuuliza Yesu. Yesu alipokuwa anataka kuondoka, anawaaga, mimi naondoka, mimi naondoka, mimi naondoka. Filipo akasema, Bwana, yatutosha, umetuaga sana. Tuonyeshe Baba. Tuonyeshe Baba. Sasa ndo tunarudi kule kule Isaya anasema ataitwa Baba wa milele. Sasa huyu Filipo anataka amuone huyo Baba, maana muda wote anaambiwa habari ya kwenda kwa Baba, Baba mbinguni ndo amefanya hiki na kile. Sasa tuonyeshe huyo, maana unaondoka kabla hatujamuona. Yesu alijibu nini? Yesu akasema, Filipo, umekuwa pamoja na mimi bado hujanifahamu, bado hujanitambua. Unaniuliza habari ya kusema tuonyeshe Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa nini anajibu pale chini? Anasema kwa maana mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Kwa hiyo atakayeniona mimi amemuona Baba tayari. Okay. Kwa nini anasema? Kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu Baba alisema hivi kwamba yeye ameweka mamlaka yote ndani ya mwanaye, na ameweka uzima wa milele ndani ya mwanaye, na amempa mamlaka yote mwanaye, na akasema kwamba na kila mtu ambaye atakuwa amemjia huyo Yesu Kristo atakuwa amemjia Baba. Yeyote atakayemwamini Yesu Kristo atakuwa amemwamini Baba tayari. Na akasema Yesu Kristo, mimi ndo njia ya kweli na uzima. Hakuna mwanadamu aliyewahi kusema hivyo kwamba mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Lakini Yesu akasema yeye, pasipo njia ya yeye hakuna atakayemwona Baba. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba yeye ndiye aliyepewa mamlaka alipozaliwa duniani, kwa sababu yeye ndiye aliyekuja kutukomboa, ndiye aliyepewa mamlaka ya kiungu hapa duniani. Sasa mnaongea na Yesu yule wa duniani, bado sijaja Yesu alipoweza kufa na kufufuka na kupaa. Hapa naongelea Yesu alipokuwa duniani. Yesu alipokuwa duniani alipewa mamlaka yote, na ndio maana watu walimwabudu, mitume walimwabudu, na si tu mitume. Katika kitabu cha Waebrania inasema kwamba na malaika wote wamsujudu, malaika wote wa Mungu wamwabudu.
Na Yesu alishatuambia pale mwanzo wakati shetani anamwambia kwamba anayestahili kusujudiwa ni Mungu tu. Anayestahili kusujudiwa ni Mungu tu. Na Yesu amesema hivyo, alafu the same time watu wanakuja wanamwabudu, wakina Mariamu wanamwabudu, wanakuja akina Petro wanamwabudu. Watu walimsujudia. Na yeye hakuwakataza kwamba msinisujudie, mkamsujudie Mungu peke yake, mimi sio Mungu. Hapana. Kuna kipindi kingine napo kukaleta shida. Kukaleta shida pale Yesu wakasema hivi kwamba Yesu tunakuua au tunakusulubisha. Walimsulubisha kwa ajili ya makosa mawili makuu ambayo wao waliyasema. Moja, kwamba kwanza ameitangua Torati. La kwanza, Yesu ameikanyaga Torati. La pili, yeye aliye mwanadamu kujifananisha na Mungu. Kwa hiyo haya mambo mawili Wayahudi ndio waliomtia hatiani kwa ajili ya kumsulubisha. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanaelewa kwamba mtu anapojiita yeye mtoto wa Mungu, maana yake anajifananisha na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anazaa Mungu. Ndicho walichokuwa wanamaanisha kwamba huyu unayemwita Mungu wewe ni baba yako. Anakuweje baba yako? Wewe ni mwanadamu. Wewe mwanadamu tunafahamu, mtoto wa Mariamu, mtoto wa Yosefu. Lakini Yesu akawaambia haya mambo kwa sababu hamyajui mambo ya rohoni, ndio maana mnahangaika nayo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu mkuu sawa sawa na pale tuliposoma Isaya 9, Yesu ni Baba wa milele sawa sana tuliposoma pale. Yesu ni mshauri wa ajabu, ni mshauri wa amani. Kwa hivyo Yesu alikuwa anageuka sifa kulingana na nyakati. Yaani Mungu alijidhihirisha duniani kwa nyakati tofauti kwa sababu maalum na kwa majina, kwa sifa za majina tofauti. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Baba wa milele, mtu mmoja anaitwa Mungu wa milele, mtu huyo huyo mmoja anaitwa Mfalme wa amani, mtu huyo huyo mmoja anaitwa majina hayo yote ya sifa ambayo yote yanamhusu Mungu. Kwa hiyo itategemea hili jina linafaa wapi, hili linafaa wapi. Kwa hiyo Yesu Kristo, mwingine atakwambia Yesu ni Mwokozi, ndivyo anavyofahamu. Yuko sawa, Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Lakini haishii hapo. Yesu Kristo, hiki ni kitengo cha wokovu. Yesu Kristo ni Mwokozi. Mwingine anasema Yesu Kristo ni mwanakondoo. Hakosei, yuko sawa. Ndio, kwenye kitengo cha sadaka ya Yesu Kristo, yeye alijitoa sadaka kama mwana kondoo alivyokuwa anatolewa na akina Musa kwa ajili ya sadaka ya dhambi. Yesu Kristo alijitoa sadaka, ndio maana anaitwa mwana kondoo. So fine. Aha, mwingine atasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ndivyo anavyofahamu tu, anaishia hapo kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hakosei, ni sahihi kabisa. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa sababu neno la Mungu lilikuja lilivaa mwili. Neno la Mungu lilikuja lilivaa mwili na akaumbika akawa binadamu. Na namba tatu, mwingine anafahamu kipengele cha Yesu Kristo ni mfalme. Anafahamu kipengele cha Yesu Kristo ni mfalme, akosei, yuko sawa, kwa sababu Yesu Kristo aliitwa mfalme wa Wayahudi kwa sababu alizaliwa kwenye ukoo wa Daudi. Kwa vile alizaliwa ukoo wa Daudi, ukoo wa Daudi ndio ulikuwa ukoo wa kifalme na yeye akaitwa mfalme wa Wayahudi. Lakini zaidi ya hapo, Yesu Kristo si tu kwamba mfalme wa Wayahudi, lakini yeye ni mfalme wa wafalme kwa sababu ya ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa kiroho. Achana na ufalme wa Kiyahudi. Ule ufalme wa kiroho, Yesu Kristo ameitwa mfalme wa wafalme. Kwa hiyo majina haya tofauti, sifa tofauti ambazo ameitwa Yesu Kristo ndizo zinawaletea watu mkanganyiko. Kwa hiyo mimi hapa nikisema Yesu Kristo ni Mungu mkuu, mwingine ananipinga, anasema hapana, yuko Mungu mwingine ambaye ndio mkuu, ambaye ni baba yake na Yesu, kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa.
Okay, fine. Yuko mwingine anasema Mungu hazai. Kwa hiyo Yesu Kristo anajiteje yeye mtoto wa Mungu wakati yeye Mungu hazai? Kwa sababu huyu mtu anawaza mambo ya uzazi wa kimwili, wa kibinadamu, ndio shida yake inakuwa hapo. Anawaza mawazo ya uzazi wa kimwili, ndio maana anasema Mungu hazae. Na kwa bahati nzuri sana nimesoma Biblia, katika kuzunguka kwangu katika kusoma Biblia nakutana na Yesu Kristo. Ni mara chache sana ambapo alimuita Mungu Baba, alimuita Mungu. Kama sio sehemu tatu nilizosoma basi au mbili katika kuishi kwake kote duniani, Yesu Kristo yeye kama yeye muda wote alimuita Mungu, alimuita baba yangu, alimuita baba yangu, alimuita baba yangu, hakumuita Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu sifa ya Mungu ni sifa ya uumbaji, kwamba viumbe wote waliopo duniani wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo ndio maana anaitwa Mungu, anaitwa Mungu kwa sababu ya uumbaji. Lakini Yesu alipomwita Mungu baba yangu ni kitu kingine kabisa, ni kitu ambacho kinajitenga, kinaongelea habari ya uzazi wa kiroho ambao wote wanaomwamini Yesu Kristo wanazaliwa mara ya pili, sawasawa na kitabu hicho hicho cha Yohana 1 na ule mstari wa 12, anasema wote waliompokea Yesu aliwapatia uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina pekee la Mungu, kwa sababu la mwanaye. Kwa sababu hiyo ni kwamba kuna makundi mawili hapa, na naona makundi mawili. Kundi la kwanza la binadamu wote, Yes, Mungu amewaumba na anaitwa Mungu. Lakini kundi la pili ni lile Yesu Kristo ameokoa watu, wale watu waliokolewa, Mungu anaitwa baba yao. Kwa hiyo hata mimi hapa kwa vile nimeokolewa, Mungu ni baba yangu. Kwa hiyo hata nikiomba nikisema baba yangu uliye mbinguni, hata nikiomba hivyo, hata nisipotamka Mungu, si hoja kwangu. Kwangu hoja ni baba. Kwa nini? Kwa sababu ile Mungu, miungu ni mingi duniani, na ndio maana napata shida sana, na Wakristo wale wanaoonea haya, wanapoonea haya kulitaja jina la Yesu Kristo, wanang'ang'ana sana kutaja jina la Mungu, wanaona haya kutaja jina la Yesu Kristo kwa sababu madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali duniani zote zinakubaliana kwenye neno moja, Mungu. Lakini Mungu aliwahi kusema pia katika kitabu kile cha Kutoka kwenye Torati pale, ukisoma Kutoka 19, kusoma Kutoka 20.